Kwingineko tuna habari kwamba mratibu wa tume ya IEBC katika kaunti ya Nakuru, Silas Rotich, amehakikishia Wakenya ubora wa vifaa vyote vitakavyotumika katika zoezi la kupiga kura na vituo vyote kufunguliwa majira ya saa 12 asubuhi. Rotich aliyasema hayo katika mahojiano ya moja kwa moja kupitia kituo hiki jana usiku. Aidha, alisema mipango yote iko sawa kuhakikisha Wakenya wanatizama haki yao ya kidemokrasia na kwamba usalama umezingatiwa vilivyo wakati wa zoezi hilo.
Tumeweka mikakati ya usalama katika kila tallying center. Hizi materials huwa zikitoka warehouse yetu national zinapelekwa katika tallying centers. Kwa hivyo kila tallying center katika nchi yetu kuna askari mahali pale. Tumehusiana pamoja na security teams na we have 24 hour security wakati huu. Siku ambazo zinaenda hapo mbele, wakati tutapokea ballot boxes, tuta enhance pia hiyo security. Kwa hivyo mahali tunaweka hizi instruments zetu zote tumehakikisha kuna usalama wa kutosha. Yeah.
Haya basi, hiyo siku yenyewe ya kupiga kura, utupe mpangilio mzima wa jinsi zoezi litakavyoanza hadi kutamatika kwake. Ni vipi ambavyo mmepanga mpangilio mzima?
Vituo vyetu vya kupigia kura zinafunguliwa saa 12 asubuhi. Kwa hivyo wananchi wote tuweze kuja mapema. Saa 12 kituo kitafunguliwa. Mtu wa kwanza ataingia pale. Jambo la kwanza ambalo litafanyika, presiding officer atatangaza ya kwamba tumefungua kituo cha kupigia kura. Mtu wa kwanza akiingia pale, jambo la kwanza ambalo ataulizwa ni kitambulisho ama pasipoti, kutegemea ile ambayo ulitumia kujiandikisha. Ukishamwonyesha yule clerk wa kwanza kitambulisho chako, step ya pili watakuitisha zile tunaita biometrics, vidole. Utawekelea kwa ile register yetu ambayo ni tablet. Ukishapita hiyo stage, imeonyesha ya kwamba wewe umeandikishwa kura mahali pale, utaingia katika clerk number 2. Clerk number 2 atakupatia makaratasi ya kupigia kura kiti cha urais na kiti cha member of the National Assembly. Clerk anayefuata anakupatia ballot zingine mbili, MCA na senator. Clerk wa mwisho anakupatia ballot paper ya women rep na governor. So kwa ujumla kila mpiga kura lazima apatiwe kura sita. Akitoka mahali pale ataonyeshwa kwenda kwa booth pale ambapo ataenda kuweka mark wale candidates ambaye amechagua. Ataenda afanye hiyo marking ya zile makaratasi zote sita. Kisha atatazama, tutakuwa tumepanga masanduku zetu zote pia katika utaratibu huo, tukianzia sanduku ya rais na sanduku ya mwisho pale ni governor. Kila sanduku iko na rangi tofauti ya lid, na hiyo rangi ya hiyo lid inaambatana na yes, kifuniko chake ni rangi tofauti, hazifanani.
Yaani kifuniko chake ni rangi tofauti, havifanani.
Na hiyo ni kwa sababu mpiga kura aweze kupata nafasi. Akisha mark ile ballot paper, anaangalia rangi ya ballot paper na rangi ya ile kifuniko, anatumbukiza kidole chake, kinawekwa rangi na clerk wa mwisho anarudishiwa kitambulisho chake, alafu kisha anaenda nyumbani.
Jambo la mwisho hapa nalo kuuliza Bwana Silas, kuna hii hali ambayo imetokea kwamba kuna wale watu wanahamahama wakihofia kwamba huenda matokeo ya kura yakaleta ghasia. Una ujumbe gani kwao?
Ujumbe wangu katika wapiga kura wote na wananchi wote wa Kenya ni kwamba tuwe wazalendo ambao tunapenda nchi yetu. Ni kweli tumesikia kwamba kuna watu ambao wanahofia usalama wao na wameanza mikakati ya kusafiri. Wengine tumejaribu kuwahoji, wakasema ya kwamba wanasafiri kwa sababu tayari hawa wanapigia kura mahali ambapo wanaenda. Ikiwa hivyo ni kweli, basi ni vizuri kila mtu aweze kusafiri apige kura mahali alijiandikisha. Lakini kama umejiandikisha mahali fulani alafu unatoroka kwa ajili ya usalama, hiyo sio jambo ambalo linafaa kama nchi. Tumezungumza na walinzi, tumezungumza na wale ambao wanahusikana na mambo ya usalama na tumehakikishiwa kwamba kutakuwa na usalama kabla, siku na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo kama IEBC tunawahimiza wananchi wote tuweze kuishi kwa amani. Tafadhali tubaki mahali tulijiandikisha, kwa sababu aim yetu ni kuhakikisha kwamba tumekuwa na over 85% voter turnout. Na kwa hivyo kukataa kupiga kura katika hali ya kusema hakuna usalama, utakuwa una deny nchi yako ile right ya kuweza kuchagua viongozi.
Haki yako ya kupiga kura na kuchagua kiongozi mtakaye.
Ni kweli.